Zako uliosikia hizi zimezidi kuliko zilivyokuwa, na mimi nafurahia watu wazidi namna hii. Mtume anapenda watu ongezeke, ongezeke. Mwaka wa 9 Maka ilitekwa, mwaka wa 8 ikawa mambo yamekwisha bwana, miungu imeshawipa. Maka ndio mahali huko kafiri. Baada ya Maka chungu nzima ikatekwa Maka, na kuisha bwana, kuisha. Mtu kishaanguka madege tutanga tutaonika. Tume kakaa muda miaka 13 Maka anataabishwa, akaja Madina Maka 8 bado vita tunataabishwa. 8 na 13 ngapi hizo? 21. Hapo baada ya Maka hiyo ndio Mtume kaiteka Maka, mambo yakaisha bwana, kafiri umekwisha. Ndio idha jaa nasrullahi wal fathu na hivi na hivi. Wakawa wale Waarabu wengine lazima waje usilimu, unaona mambo yamekwisha bwana. Mwaka wa 9 Mtume akijikalia Madina tu hadi popote, ikiitwa amul wafdi. Mwaka wa kuja delegation za Waarabu zinakuja kuja kusilimu, utaka basi sisi tumesilimu, sisi tumesilimu, sisi tumesilimu, namna hiyo. Delegation iliyotoka Bahrain, mbali bwana Bahrain, zama hizo kuja Madina kuja kumkabili Mtume bwana. Wamekuja pale na mkubwa wao Banu Abdul Qais anaitwa. Kufika pale na watu wake, akaona watu wa Mtume warefu wazuri wanapendeza, ni kifupi kama bwana fulani. Aliona tabu, mimi ndo mkubwa wao kifupi namna hii. Basi akamwamkia Mtume, Mtume akamkia, akamwambia Mtume, sema watu hawafanyi viriba kwa ngozi ya binadamu. Natosina kifupi mimi, ng'ombe ndio liwe kubwa, patikani ngozi nyingi kubwa, binadamu si lazima ni kubwa. Hata namwambia Mtume, lakini sidharau mimi kile kifupi namna hiki nini mchezo mimi. Watu hawafanyi viriba kwa kupiga maji, hawafanyi kwa ngozi ya binadamu, kufanya kwa ngozi za ng'ombe, za mbuzi na nini. Basi wale sio miguu mikubwa mikubwa ndio bora zaidi, binadamu si lazima. Kweli kweli, wa inna fika la khaslataini yuhibbuhum Allah taala. Tena wewe una sifa mbili Mungu anazipenda kwako, japo mfupi. Wewe mkubwa wao ndio baada kukutanguliza. Hawa warefu wote wamekutanguliza wewe, umetangulia mbele hapo. Mkubwa wao una mengi basi. Na mimi nakwambia una sifa mbili nyingine ambazo Mungu anazipenda. Mungu ananipenda sifa zangu. Akasema zipi? Afurahi sasa kwa sababu ufupi wako, kwa sababu ufupi. Basi kana haya kwa kifupi namna hii. Mtume amtia mtu nguvu. Yeye mwenyewe kwa leboni toe kimasomaso. Niseme watu hawafanyi ngozi, hawafanyi viriba kwa ngozi za ng'ombe. Tukasema ndio barabara. Sifa za mtu ndio bora kuliko kiwiliwili chake. Tena kamwongezea wa inna fika la khaslataini, tena wewe una sifa mbili tukufu. Yuhibbuhum Allahu taala, Mungu anazipenda sifa hizo kwako wewe. Mungu anapenda sifa zangu. Zipi sifa mbili hizo? Akasema alhilmu wal anatu, wewe mpole bwana, maana ukaweza kuwacheka watu wote kwa chini yako. Mpole, tuwe wapole bwana. Wal anatu, na unafanya mambo kwa fikra, sio ovyo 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 ovyo. Akafurahi, anajiona yeye ndio mrefu bwana, kweli mrefu. Basi nawe usijidharau, ukiwa nini ukiwa nini, ukikosa huku na huku, ndio sio. Nimekosa urefu, nimepata nini? Sauti kali. Na kuna urefu wengine sauti ndio. Basi usijidharau bwana wewe, yakinisha, ukikosa huku umepata huku. Tena mtu kakuwa chake bwana wewe, lazima upewe vyote, lakini jua nimenyimwa hiki, nimepewa hiki bwana, mwenzangu hanacho. Utajiri, anastarehe, ananua anavyovitaka, mgonjwa atastarehe navyo. Wewe maskini, ukila papa lako nguruwe au nini, ukitafuna mahindi, raha zaidi kuliko mgonjwa mwenye sukari na mwenye asali. Basi usijidharau bwana, usione mtu kanionea bwana, usione. Maqna bima kasaba almaliku, ridhia kugawa Mungu hii, ridhia. Fa innama kasama alkhalaika bainana.
Huko kijana kwa nipunguza huku. Tumeke tena. Fafasau pishi ya kila mmoja katika nyinyi pungufu, shinda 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 shinda. Hakingoja hicho. Zamani watu wanateka wanapima, alafu wanatoa ile juu, shinda. Ndio papa. Haya, nataka nini? Mfuto pia, mfuto pia. Nikisema nini? Fafasau. Shinda tu. Pishi ya kila mmoja katika nyinyi shinda, haikujaa bwana wewe. Ukijaa huku umepunguka huku. Ukipunguka huku umejaa huku. Basi utajiona tena sasa. Sasa na hii bwana fulani hunayo, nayo sina. Kad yujadu fil mafdhuli ma la yujadu fil fadhili, hupatikana kwa mdogo ambalo mkubwa hanalo. Mimi sijui kupanda baiskeli. Najua alifu be tumeshatu basi zero kisha. Unajua baiskeli kashinda bana. Na yatafika kutaka pesa kushinda mimi. Naam. Sasa hivi mimi mrefu. Bismillahirrahmanirrahim. Haya. Wayadu linsanu, kuomba binadamu bishari, mfike shari. Kwa nini unaomba shari? Lima tastajiluna bisayiati qabla alhasana, kwa nini mnatafuta mabaya kabla mema? Bwana wewe, mtoto wako mbaya mwombe dua, mkumtengeneze, nifanye hivi sio jiangamize, inshallah mpate kufanya nini na nini. Yani lima ni kidole pupa haraka haraka binadamu papara yake. Wayadu insanu, huomba binadamu bishari, akajiombezea shari mwenyewe, akamwombezea shari kipenzi chake kimudhi, akamwombezea shari adui wake. Mungu hakusikiliza duaahu bilkhairi, kama anavyojiombea kheri akajiombea shari. Jiombea kheri tu, usijiombea shari. Lakini ndio binadamu, pigana binadamu. Wakana insanu ajula, binadamu anapambana na haraka, hafikiri. Ndio maana Mtume akamwambia Mungu anakupenda, kwanza mpole, tena ukifanya jambo nafikiri kwanza ndio ukafanya, usifanye ovyo ovyo bwana. Fikiri kwanza, lolote lile fikiri. Bakisha haya. Wajaalna al-laila wan-nahara ayataini, tukajalia usiku na mchana ni alama mbili kubwa kabisa za kuonyesha neema za Mwenyezi Mungu juu ya viumbe vyake. Usiku ukawa kimya, wapumue watu wapumzike, kufa tu kwa mchana moja kwa moja tu, kukauka tu. Fajaalna ayat famahauna ayata laili, tukaiondoshea mwangaza ile neema ya usiku ili watu walale vizuri. Wajaalna ayata nahari mubsira, tukaifanya ile neema ya mchana ya kuonyesha. Litabtaghu fadlan min rabbikum, ili mtafute fadhila za Mola wenu. Ujitahidi uwe kama wenzako. Man yastatiu bulugha ala manzili ma baluhu yardha biadna manzili, maadamu unaweza kufikiria daraja kubwa za kidunia na akhera, kwa nini unaridhia daraja ndogo? Kwa nini? Kuna pepo hizo kubwa na ndogo, mimi natosha pepo tu, wao usitosheke na pepo tu bwana wewe, nataka hiyo kubwa. Tumesema mkimwomba pepo mwombeni hiyo kubwa bwana wewe. Kuwa na ambition. Haitoshi bwana, ongeza katika kila siku. Almu'minu yaghbitu, tumesema Islamu awe na ambition. Tamani kama zake, sio kuwapita usipate yao yasalie na wewe upate kama yale na zaidi. Ndio Uislamu. La yahsudu, kuhusudi vile kumchukia huyu mkasema hakusikiliza wewe. Wewe muombe Mungu akusaidie upate kama yeye.